Marko sura ya 16 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hili ni agizo la Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa wanafunzi wake waende wakahubiri Injili. Lakini swali ambalo mimi na wewe tutajiuliza katika masaa haya na katika sabato hii ya leo, swali ambalo tutajiuliza mimi na wewe ni kwamba tunaenda kuhubiri nini? Wanafunzi walipasa wakahubiri nini? Na swali hili linatuleta katika somo letu ambalo linasema Injili ni nini? Injili ni nini? Ama nini maana ya Injili? Maana tusipofahamu Injili kwa mujibu wa maandiko, tutajikuta tunaamini vitu vingine na kufundisha vitu vingine na kubatizwa kwa vitu vingine ama kwa injili ya namna nyingine isiyokuwa injili ya kweli ya maandiko matakatifu. Sasa maandiko matakatifu yanafundisha habari ya injili, na Yesu mwenyewe anatoa msingi wa injili ya kwamba wanafunzi waende wakahubiri injili. Sasa wakahubiri nini? Wakati Kristo anawaagiza wanafunzi, anawaambia wakahubiri. Sasa wanaenda kuhubiri nini? Na watu wanaamini nini? Na wanabatizwa kwa kuamini nini? Na wanaokolewa kwa kuamini nini? Hicho ndicho ambacho tunapaswa kujiuliza katika sabato hii ya leo na katika asubuhi ya leo. Lakini tunapoendelea na somo hili, ndugu mpendwa na mtazamaji wa chaneli hii, usisahau kushare ujumbe huu kwa ndugu wengine ambao unahisi kwamba ujumbe huu utawafaa baada ya kuwa ujumbe huu umeuelewa na utakuwa umebarikiwa na ujumbe huu. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, yani subscribe, kwa ajili ya kupata masomo mengine mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea katika vipindi vya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu. Sasa Injili ni nini? Injili ni nini kwa mujibu wa maandiko matakatifu? Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. 1:16, kitabu cha Warumi anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myunani, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Injili kwa mujibu wa Biblia ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hii ndio definition ama maana halisi ya Injili. Sasa uweza huu wa Mungu uletao wokovu, Mungu anatupa wokovu kwa njia gani ambayo sasa kwa mujibu wa maandiko tunaambiwa ndiyo Injili? Njia gani ambayo Mungu anatupa wokovu? Anatupa wokovu kwa njia gani ambayo njia hiyo ndiyo wokovu? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tutapitia maandiko matakatifu menyewe ili yatujibu hasa nini maana ya Injili, kwa maana zimekuwepo Injili nyingi za namna nyingi zinazoendelea katika ulimwengu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupa wokovu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Mungu anatupa wokovu kupitia uweza wa imani ya Yesu mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo Injili. Injili ni kumwamini Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Hapo ndipo tunajengwa kwamba tupo ndani ya Injili. Nje na hapo ni injili nyingine. Tutaona mbele tunapoendelea na somo hili, ndugu mpendwa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 35. Wanafunzi wa Yesu baada ya kuwa wamepokea agizo la Yesu, maana kwa mujibu wa andiko tuliosoma katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 16 ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Agizo la Yesu lilikuwa ni kwenda ulimwenguni, halafu kuhubiri Injili, halafu kubatiza. Kwa hiyo walipaswa wanafunzi wahubiriwe Injili, halafu waamini, na wakisha amini wabatizwe. Ndiyo ilikuwa kanuni na agizo la Yesu ambalo alitoa kwa wanafunzi. Sasa wanafunzi wanapoenda ulimwenguni wanaenda kuhubiri nini na walibatiza kwa kuamini nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 35. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 35 hadi 38. Tutasoma kwa pamoja 8:35 hadi 38. Biblia inasema, Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza na andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu, akamhubiri habari njema za Yesu. Akamhubiri habari njema za Yesu. Mstari wa 36, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, nini kinazuia nisibatizwe? Mstari wa 37, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mstari wa 18, akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Nini ambacho Filipo alimhubiri huyu towashi? Towashi alikuwa katika hali ya sitofahamu, alikuwa katika hali ya kutatanika kwa sababu alikuwa akisoma chuo cha Nabii Isaya, yani kitabu cha Nabii Isaya, lakini katika kusoma kwake alikuwa haelewi chochote kilichoandikwa ndani yake, na hivyo alihitaji msaada. Na kwa kuwa Kristo alitaka kumfundisha huyu towashi ili aamini Injili, ndipo alimtuma Filipo kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya uweza wake, kwa njia ya Roho wake. Akamtuma Filipo kwenda kwa towashi, na anapofika kwa towashi anaanza na kitabu kile kile ambacho towashi alikuwa akisoma, hicho hicho. Filipo anaanzia hapo hapo. Biblia inatuambia akamhubiri habari njema za Yesu. Habari gani? Tunaona towashi akikiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo towashi alikiri kile alichohubiriwa na Filipo. Kwa zile habari njema za Yesu Kristo ambazo Filipo alimhubiri towashi ilikuwa ni Yesu mwana wa Mungu. Ilikuwa ni habari za kwamba wokovu unapatikana kwa kuamini ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu. Na towashi ndipo alipata kuamini, na alipopata kuamini ndipo wakatelemka majini akambatiza. Kwa Filipo aliweza kutimiza agizo la Kristo Yesu ambalo aliwaagiza wanafunzi wake. Kwa Filipo alifanya kile ambacho Bwana wake alimwagiza kwenda kukifanya kwa mataifa. Kwa hapa tunaona towashi anabatizwa kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa injili ambayo waliambiwa wakahubiri wanafunzi ni kuhusu Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo injili. Injili ni Yesu mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunajifunza somo hili kuhusu injili kwa sababu leo kuna injili za namna nyingi. Leo kuna injili za namna nyingine ambazo zimeingia katika ulimwengu. Ndio maana tupo hapa kujifunza habari ya injili, ukweli kuhusu injili. Injili ni nini? Tuelewe. Yesu aliagiza wakafundishe nini? Aliagiza wakahubiri nini? Aliagiza tuamini nini? Aliagiza tubatizwe kwa kuamini nini? Hiki ndio tunachokiangalia, kwa sababu kuna mafundisho ambayo yameharibu injili ya kweli. Ndio maana leo mtu anaweza kusimama anahubiri injili, lakini kile anachokihubiri si injili, ila anahubiri msimamo wa dhehebu lake, anahubiri mafundisho ya dhehebu lake, kile anachokiamini. Na watu wengi wameingia katika imani ya Ukristo kwa kuamini kitu kingine nje na injili. Wameamini mafundisho ambayo si injili. Maana injili ni uwezo wa Mungu leta wokovu, yaani imani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo injili. Sasa Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16, Paulo anasema yafuatayo.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Paulo ana kazia ya kwamba ole wangu nisipohubiri Injili. Ni nini Paulo ambacho alikwenda kukihubiri kwa mataifa ambacho anasema hii amewekewa sharti akaihubiri? Ilikuwa ni nini ambacho Paulo mtume alikuwa anaenda kuhubiri kwa mataifa? Kilikuwa ni nini? Sasa Paulo kabla hajaingia katika Ukristo alikuwa ni mpinzani dhidi ya kanisa, na hata aliwaua Wakristo wengi ambao walikuwa wakitangaza imani hii ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Aliwapinga na aliwadhalilisha hadharani na aliwaua hadharani, na ilikuwa ni furaha yake kwa sababu alijua anamtumikia Mungu katika hilo. Sasa Paulo anakutana na Yesu, na anapokutana na Yesu ndipo mwanzo wake wa kubadilika unaanzia hapo, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Sasa baada ya Paulo kuwa amemwamini Yesu, kuwa amekutana na Yesu wakati anaelekea Dameski, tunafahamu kisa hicho. Paulo anaenda Dameski, anakutana na Yesu njiani, sauti baada ya hapo anapata upofu, anaelekezwa kwenda kwa Anania. Anapofika kwa Anania, Anania anamfundisha baadhi ya mambo, na baada ya hapo Paulo anaenda kubatizwa, anaamini imani na anabatizwa. Sasa baada ya kubatizwa, Paulo anaanza kuhubiri nini? Maana amesema amewekewa sharti, ole wake asipohubiri Injili. Sasa nini Paulo anaenda kukihubiri kwa mataifa? Sikiliza. Paulo anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wake ni wa 20. Hii ni rekodi, ni kitabu ambacho kimeandikwa na Luka akirekodi kile ambacho Paulo alikifanya. 9 mstari wa 20 anasema, mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Paulo akaenda katika masinagogi kule kule ambako Paulo alikuwa ni mtetezi wa hayo masinagogi, alikuwa mtetezi wa imani ya Kiyahudi, lakini baadaye anarudi anaanza kuhubiri habari za Yesu Kristo, akidhihirisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ndiye mwana wa Mungu. Kwa Injili ni habari za Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo Injili ambayo Yesu aliileta duniani. Kumbuka Mungu alileta wokovu kupitia kwa mwanake Yesu Kristo, na Mungu mwenyewe alitangaza na kudhihirisha wazi katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwa hiyo Mungu Baba alishuhudia kwamba Yesu Kristo ni mwanaye aliyemtoa kwa ajili ya kuleta wokovu, na kila atakayeamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu ataupata ukombozi na atapata wokovu. Lakini Yesu mwenyewe anapokuja duniani, Yesu anapokuja duniani anakuja kufundisha kile kile ambacho ndio wokovu ama msingi wa wokovu. Na Yesu anapoenda kuhubiri katika Wayahudi, na baada ya hapo Wayahudi wanaghadhibika na wakataka kumpiga mawe, Yesu alikuwa akifundisha habari za kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliyetokana na Mungu, aliyetoka kwa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 36, Biblia inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni. Kumbuka 3:16 Yohana imesema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Sasa Yesu anakuja kusema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa Yesu alikuja kutangaza pia kile kile ambacho baba yake alitangaza, kile kile ambacho baba yake alitangaza ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na Yesu anakuja kutangaza akiwaambia Wayahudi ya kwamba mniamini mimi, kwa maana msiponiamini mtakufa katika dhambi zenu, ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa Yesu alikuja kutangaza imani ama msingi huu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo kila anayeamini anapata uzima kwa jina lake Yesu Kristo. Kwa hiyo Injili ni yote kuhusu Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Injili ni imani ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na wokovu unapatikana kwa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hii ndiyo Injili ambayo watu wanapaswa kuhubiriwa, ambayo watu wanapaswa kuihubiri, ambayo watu wanapaswa kuamini. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wake ni wa 9. Warumi sura ya kwanza mstari wa 9, Paulo anasema yafuatayo. 1:9 Warumi anasema, kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho, anasema kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Katika injili ya mwana wake. Kwa hiyo injili inahusu mwana wa Mungu.
Hii ndiyo injili ambayo mitume walihubiri, ambayo wanafunzi wa Yesu walihubiri, ambayo Paulo alihubiri, ambayo ulimwengu unapaswa kuhubiri. Sasa makosa ambayo leo yameingia katika Ukristo ni haya ya kwamba watu wameenda kufundisha ambayo Kristo aliamuru wafundishe. Yesu anasema katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 ya kwamba nendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi, mfanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyafundisha yote niliyowaamuru, mkiwafundisha yote niliyoamuru. Kwa Yesu aliwaamuru wakafundishe mafundisho fulani, na hayo mafundisho walipaswa kwanza wahubiriwe Injili, na wanapoamini Injili wabatizwe. Wanapobatizwa ndipo wafundishe kuyashika yote walioamuru. Sasa leo tumeyapeleka katika ulimwengu yale ambayo tuliambiwa wayashike, yale ambayo wanafunzi waliamrishwa wayashike, ndio tumeyapeleka. Yani mafundisho yetu tulio nayo katika madhehebu ndio tumeyafanya kuwa Injili, tumeyapeleka kwa ulimwengu. Mtu anahubiriwa habari tofauti na Yesu mwana wa Mungu, lakini anaamini hivyo hivyo na anabatizwa. Kwa mfano, leo watu wamekuwa wakiapishwa anapotaka kuingia katika imani watu wanaapishwa viapo kwamba ili abatizwe anapaswa kuamini ya kwamba kuna Mungu mmoja tu aliye Baba, Mwana, Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Asipokubali kukiri hivyo habatizwi. Hii ni kwa mujibu wa kanisa ama dhehebu la Waadventista wa Sabato, wanaamini hivyo ya kwamba mtu ili ajiunge na kanisa la Waadventista wa Sabato anapaswa kuamini ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu, yani Utatu Mtakatifu. Anapaswa kuamini hivyo. Kwa kuamini hivyo ndipo atabatizwa, lakini akiamini tofauti na hapo ama akakataa, hawezi kubatizwa, maana yake sio mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii ni kwa ajili ya Waadventista wa Sabato ama SDAGC, kwamba nikisema SDAGC kwa mujibu wa Waadventista wa Sabato ambao wako chini ya General Conference, kwamba wao katika ili ujiunge na imani unapaswa kuamini Mungu mmoja, Baba, Mwana, Mtakatifu. Lakini kwa mujibu wa Yesu, ili ujiunge na imani, ili upate wokovu, ili uhubiriwe Injili, ili uamini, unapaswa kuamini Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Hiki ni kitu ambacho katika madhehebu mengi tumekisahau. Wakristo wengi wamekisahau. Tumeingia katika mafundisho mengine. Fundisho hili la Utatu Mtakatifu limeharibu dhana halisi ya Injili. Fundisho hili limeharibu dhana ya Injili. Tutaona Paulo atakavyotuambia hapo mbele. Fundisho hili limeharibu dhana ya Injili kwa sababu ni fundisho linalofundisha ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Sasa kwa mujibu wa fundisho hili linamkana Baba na linamkana Mwana na linakana kabisa wazi ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu halisi, bali ni mwana wa Mungu kwa kuigiza. Si mwana wa Mungu halisi, bali ni mwana wa Mungu kwa kuigiza, kwamba Mungu mwenyewe aliamua kujigeuza akawa mwana, lakini Yesu si mwana wa Mungu aliyetokana na Mungu kutoka ndani ya Mungu. Hii ndiyo hatari ya fundisho hili. Tunaposimama kupinga na kukataa fundisho hili ni kwa sababu ni fundisho ambalo shetani ameliingiza kwa ajili ya kuvuruga imani, kwa ajili ya kuvuruga Injili. Kwa sababu Yesu anasema hivi katika kitabu cha Yohana Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16. Ni swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, na swali hili moja kwa moja limebeba msingi wa kile ambacho tunajifunza katika siku ya leo, yani Injili ama msingi wa kanisa ambao ndio msingi wa imani na ndio Injili halisi. Anasema mstari wa 13, basi akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mstari wa 14, wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Nami nakwambia, mstari wa 18, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hii ndiyo pointi ya msingi, kwamba foundation ama msingi wa kanisa la Kristo ni imani ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Huo ndio msingi wa kanisa. Na kwa kuamini hivyo na kwa kubeba msingi huo, kanisa likisimama katika msingi huo, milango ya kuzimu tunaambiwa haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa shetani kwa sababu ana vita na kanisa, alianzisha fundisho la uongo ambao ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho hili ni kwa ajili ya kuivuruga na kuiharibu imani, kwa ajili ya kumkana mwana wa Mungu Yesu Kristo, kwa sababu ni fundisho linalokana ya kwamba Yesu si mwana halisi aliyezaliwa na Mungu. Leo ukileta injili ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, utasikia watu wanapinga kwa nguvu, wanasema Mungu hawezi kuzaa, Mungu hawezi kuzaa, hana mke, tunakufuru. Yesu ni mzaliwa pekee wa Mungu aliyetoka ndani ya Mungu. Lakini leo kwa kuhubiri hivyo watu wamekana imani, wamekana injili, na shetani analishinda kanisa kwa sababu msingi ambao Kristo aliuweka, yani yeye ni mwana wa Mungu. Hapa tunaona Paulo anasema, Petro anaambiwa juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Mwamba upi? Mwamba sio Petro. Mwamba ni ile imani ambayo Petro aliisema mbele ya Yesu ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndicho Yesu anasema kanisa litajengwa juu ya msingi huo, litajengwa juu ya imani hiyo, yani juu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa shetani leo amelishinda kanisa kwa sababu amefanikiwa kugeuza imani kwa njia ya mafundisho. Amefanikiwa kugeuza imani ya Kikristo, yani Yesu ni mwana wa Mungu. Amefanikiwa kuibadili injili na kuleta injili ya namna nyingine ambayo ni ya kigeni, ambayo ni injili iliyoanzishwa mwaka wa 325 katika mtaguso wa Nikea, ambapo Konstantino aliitisha mtaguso huo kwa ajili ya kupitisha fundisho hili la Utatu Mtakatifu ambalo linaiharibu injili ya Yesu Kristo, na amefanikiwa kuharibu. Na Wakristo wengi leo wamejiunga katika imani, katika Ukristo, lakini hawajaamini. Leo Mkristo ukimuuliza Yesu ni mwana wa Mungu, atakwambia naamini, lakini anaamini tu juu juu kwa mdomo, lakini utakapomuuliza ni mwana wa Mungu kwa njia gani, ndipo utapata majibu ya kwamba hakuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, bali alijiunga tu. Kwa sababu madhehebu mengi leo, ninarudia kukazia na kusema hapa, madhehebu mengi leo yalichokifanya ni kwenda kuhubiri misingi na misimamo ya madhehebu hayo. Wameenda kupeleka katika ulimwengu kile ambacho wanafundisha ndani ya dhehebu hilo, kile ambacho wamekibeba kama dhehebu hilo ndicho wanaenda kukitangaza, lakini hawatangazi ujumbe huu wa injili ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana injili ni Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ndio injili. Lakini hicho kitu makanisa mengi na madhehebu mengi wamekiacha na hatimaye wamegeukia injili ya namna nyingine. Ushindi wa kanisa na injili ya kanisa ni Yesu mwana wa Mungu, na kwa njia hiyo kanisa litashinda, na wote wanaoamini hivyo watakuwa ni washindi wa dhambi, watakuwa ni washindi katika maisha yao wanayoishi, watakuwa ni washindi wa mwovu Ibilisi, watamshinda mwovu Ibilisi na malaika zake kwa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Mstari Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kumbe ili ushinde ulimwengu, ili mtu ashinde ulimwengu, anapaswa kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, na kwa kuamini hivyo anapata ushindi. Kwa kuamini hivyo anapata ushindi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kinyume na hapo, utashindwa katika maisha yako. Dhambi huwezi kuishinda usipoamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini dhambi utaishinda utakapoamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ushindi unapatikana katika injili iletayo wokovu. Injili ndiyo inaleta wokovu. Yesu mwana wa Mungu ndiyo injili ambayo kanisa limepewa kuihubiri. Kwa hiyo habari njema za injili, habari njema za wokovu, habari njema za wokovu na habari njema za injili. Injili maana yake ni Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Tunapomalizia somo hili, ndugu mpendwa na mtazamaji wa chaneli yetu ya Sauti ya Mwisho Ulimwengu, Paulo anatuonya katika waraka kwa Wagalatia. Paulo anatuonya mambo yafuatayo. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Paulo analionya kanisa kwa sababu alijua kuna injili zitakuja ambazo si injili za kweli. Katika Wagalatia 1 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili ya lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kumbuka Paulo alihubiri habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Paulo alizunguka katika masinagogi, alitembea katika mataifa akihubiri habari za Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Sasa anasema kama akitokea mtu akahubiri habari nyingine, injili nyingine kinyume na ile tuliyohubiri sisi, na alaaniwe. Anasema mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena na tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Kwa hiyo leo kama mtu ataleta injili nyingine tofauti na ile Yesu aliyofundisha, Mungu Baba aliyotangaza, mitume waliotangaza, Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inasema na alaaniwe. Kwa hiyo wapo chini ya laana wale wote wanaohubiri injili nyingine ambayo inampinga Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Maana injili halisi ni kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Injili ni kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ili upate ushindi, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo. Mungu nakubariki sana unapofuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli hii ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu. Mungu akutie nguvu na kuongoze na kukutia katika nuru yote, kwa jina lake Yesu Kristo. Amin.